Tukiwa katika barabara ya Kawawa inayotoka DUCE, chuo kikuu cha Chang'ombe kuelekea Msimbazi Center, maandamano ya kutembeza sakramenti kuu, sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika mitaa yote ya Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, likiwa ni kongamano la tano la Ekaristi kufanyika katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo yanaendelea kudhihirika, ambapo msafara wote huu, umati mkubwa namna hii, unashangilia ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi ndivyo Yesu alivyoamuru akasema, nendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ndivyo wanavyoendelea kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo wakielekea katika kituo cha kichungaji Pastoral Center cha Msimbazi, Dar es Salaam. Hivyo basi, katika mada mbalimbali zilizotolewa katika kongamano hili, Wakatoliki wamethibitisha kwamba kanisa ni moja, wasifanye habari ya kutangatanga kwenda katika makanisa mbalimbali, wasihangaishwe na wahudumu wa Injili wanaofanya kwa biashara, wanakuja na majina makubwa, wengine wanajiita nabii, wengine wanajiita mtume, wengine wanatumia majina ya kutisha kama vile kiboko ya wachawi, wengine wanatumia majina kama mzee wa upako na mambo kama hayo. Wamesisitiza kwamba endelea kushuhudia imani yetu ya Kanisa Katoliki. Umati wote huu mkubwa katika barabara hii ya kutoka chuo cha ualimu Chang'ombe kuelekea Msimbazi, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kushangiliwa. Sakramenti ya Ekaristi inatembezwa katika gari maalumu. Mapadre, watawa, waamini walei, wanakwaya, utoto mtakatifu, wote hao wanaishangilia sakramenti ya Ekaristi. Endelea kuangalia channel yetu ya The Geita Catholic Diocese Communication, ukiletewa na mimi mtangazaji wako Padre Salvatore Magangila, na kusihi usiache kulike katika channel hii, usiache kusubscribe na usiache kucomment. Tuendelee kuangalia ukuu wa sakramenti ya Ekaristi katika maandamano makubwa namna hii. Asante mtazamaji wangu.